Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba. Leo na ripoti kutokea Kunduchi Girls High School hapa Dar es Salaam. Kubwa hasa ambalo limetuleta hapa ni kwa sababu ya mgomo. Ni kufuatia mgomo wa zaidi ya siku mbili, mgomo wa wanafunzi ambao wamegomea kuingia madarasani wakilalamikia baadhi ya mambo ambao wanaamini hayako sawa tangu kuingia kwa uongozi mpya. Mwanaume mmoja ambaye analalamikiwa ya kwamba yeye ndio chanzo hasa cha mgogoro huu, wamemtaja kwa jina la Mwinyikombo, na wanasema yeye alifika hapa na kujitambulisha kwamba ndiye mkurugenzi mkuu, lakini wanasema tangu baada ya yeye kufika mambo yakabadilika, zikiwemo ratiba zao za chakula. Wamefikia wakati mpaka chakula wanakula saa 7 ambacho itakiwa kula asubuhi, kwa maana ile kifungua kinywa. Lakini pia wanasema alipofika alikuja na uongozi wake mwingine akiwemo matrons na baadhi ya walimu, na akawa anataka kuwaondoa walimu ambao wamewakuta kwenye shule hiyo, akiwemo pia HeadMaster kwa maana mkuu wa shule, naye pia akataka kumuondoa, kitendo ambacho wao wanasema hakiko sawa kwa sababu walimu wao wameshawazoea, hawajawatendea kosa lolote na wanatamani kuendelea kubaki nao. Haya yote kwa pamoja yakawapelekea ama yakawafanya wanafunzi hao kugoma na kufanya na kukaibuka pia vurugu za hapa na pale kwa takriban kwa zaidi ya hizo siku mbili.
Kwa majina naitwa Shufaa Abdallah Simlizi, nasoma kidato cha sita, combination HKO. I'm a head girl of Kunduchi Girls Islamic High School. Tatizo lililosababisha mgomo katika shule yetu ni baada ya kuja mkurugenzi mpya ajulikanaye kwa jina la Mwinyikombo Ayubu Akida, baada ya kutoka kwa mkurugenzi wetu wa zamani Magoga. Ujio wa huyu mkurugenzi umeleta mkongamano au mvurugano kwa wanafunzi na walimu wetu, ikiwa ni kwamba alikuja na sera za kuanzisha vikao vya mara kwa mara. Vikao hivyo vikao vinakwamisha walimu hawaingii darasani, au akiingia darasani dakika 5 mwalimu kaingia, anatoka, anaenda kwenye kikao. Wanakijadili nini? Wanajua wenyewe. Hali hii imesababisha wanafunzi kukwama katika nini? Maendeleo yao, hawasomi kwa wakati. Pia baada ya kuja mkurugenzi huyu mpya, kabadilisha ratiba za shule za chakula. Mwanafunzi alishakalili katika ubongo wake kwamba ifikapo saa 4:10 lazima niende nikapate chai. Amekuja yeye, chai saa 4:10 ikawa hamna. Mpaka inafika saa 7 mwanafunzi bado hajanywa chai.
Akasogeza mpaka saa ngapi chai?
Mpaka hiyo saa 7 kutupoza, katoka kaenda kutunulia mikate, kaja na juice za mango katugaia tupoe. Tukashukuru alhamdulillah. Aya, Ijumaa tuna ratiba, tunakula pilau, nyama, matunda. Kafuta. Nyama baada ya kula mchana tunakula usiku. Matunda hamna. Hivyo vitu anavyofanya nini? Sio sawa. Kwamba mwanafunzi alisha claim katika ubongo wake ifikapo saa 7 after salatu Juma lazima niende jikoni nikapokee sahani yangu ya chakula ikiwa ina matunda pembeni. Tunakaa Ijumaa hii tumekula saa 10 baada ya kula saa 7. Mwanafunzi hawezi akasoma kwa staili kama hiyo, kwa sababu ubongo wake usha claim kwamba ifikapo saa 7 mimi lazima niende nikale, niingie darasani nikaendelee na ratiba zingine. Kingine kinachosababisha vurugu kama hii, huyu anataka kuondosha walimu wetu. Awaondoshe walimu wetu, awalete walimu wake yeye. Kitendo hiki kinakuwa kinarudisha nyuma maendeleo ya wanafunzi. Kama wanavyoelewa, mwanafunzi tangu yuko form 1 kafundishwa na mwalimu wake. Mfano mzuri madamu wetu headmistress anaitwa Shufaa. Kamfundisha mwanafunzi kuanzia form 1 mpaka sasa hivi yuko form 4. Yeye anataka amtoe, amlete mwalimu mwingine. Kwa akili tu ya haraka haraka, mwalimu gani ambaye anaweza akazielewa bongo za wanafunzi waliokuwa form 4 kwamba zinahitaji kitu gani au zina upungufu wa kitu gani? Tunalipigania kwa hilo. Hatutaki walimu wetu waondoke.
Kuna ambao tayari ameshaondoa?
Hajaondoa, alitaka kumuondoa mistress. Ilikuwa ni Jumamosi. Ndio tukaanzisha hili na alhamdulillah tunashukuru madamu wetu bado yupo.
Kwa hiyo mna muda gani tangu mmeanza kufanya mgomo?
Siku ya tatu leo. Imeanza Jumamosi saa 2 usiku after salatul Isha, madam kaingia anataka kutuaga, tukasema hapana, madam huwezi ukaondoka. Sisi tupo kwa ajili yako, tutakupigania pamoja na walimu wengine, mtabaki Kunduchi kufundisha, Kunduchi ni yenu. Tunashukuru Mungu na bado tunaendelea kuomba viongozi wanaotusikia watusaidie katika kulipigania hili. Hatutaki walimu wetu waondoke. Aidha aondoke Kombo, walimu wetu wabaki, au abaki yeye. Tunaomba wanafunzi wote tupewe uhamisho, tuondoke tukatafutiwe shule zingine, tumwache na Kunduchi, afu tuone sijui atafundisha ngedere. Pia kingine, ana kauli chafu, ana kauli za kuongea na wanafunzi. Ajue kwamba sisi ni kama watoto zake.
Anaongea kwa vitisho, mimi nitawapiga, nitawanyoosha. Alimwambia nani kwamba sera ya kumfanya mwanafunzi afaulu ni kipigo? Kipigo akimfanya mwanafunzi afaulu. Mwanafunzi anafaulu kwa akili yake binafsi kwamba mimi najielewa sasa hivi inabidi niende darasani nikashike daftari nisome. Sio kuchukua fimbo. Napiga hadi maiti, maiti inapigwa. Nyie ving'aaginyo sijui. Washenzi. Kweli. Mkurugenzi anatuongoza sisi, anatuambia maneno ya matusi. Majongoo. Tukitoka hapa sisi tukafanya nini mtaani huko?
Kwa hiyo msomi tangu Jumamosi hiyo siku mmeanza mgomo.
Tangu Jumamosi. Na kabla Jumamosi ndio vurugu vurugu limeanza, ilibidi baada ya swala ya Isha tukaingia kusoma prepo. Hatujasoma prepo. Na siku za nyuma kabla yeye, walimu wanaingia, mwalimu kaingia darasani, dakika 5 katoka kwenye vikao. Siku nyingine mwalimu humuoni kabisa, unaona yule pale mwalimu fulani kafika. Lakini unamkuta ofisini kwenye kikao. Siku nzima mwalimu tu unaishia kupishana naye hivi. Ni vikao tu, darasani mwalimu haingii.
Mkurugenzi kaja ana muda gani tangu amekuja?
Tangu amekuja na kama mwezi hivi na viwiki vyake.
Ana ofisi hapa hapa tayari.
Bado anakuja anaondoka.
Huwa anakujaga tu anaondoka.
Ila tu kaacha walinzi wake hapa. Na walinzi wake kawaacha wanalala kule, kuna madomu kawatafutia, kawawekea wanalala kule. Yeye anakuja tu anaratibu shughuli zingine zingine, ndio hivyo tena hivyo.
Hii shule ni nani anamiliki?
Hii shule inamilikiwa na Munadhamat al-Da'wat al-Islamia.
Kwa kuna kuwa na wakurugenzi tofauti wanaletwa kwa wakati tofauti tofauti.
Ehe, yeye akija kwamba kuja kujitambulisha kwetu katuambiaje, yeye ni mkurugenzi wa tano wa Munadhamat al-Da'wat al-Islamia, na kwamba yeye sio nini mkurugenzi wa Munadhama, yeye yuko katika timu ya nini ya IDF, Islamic Foundation, Islamic Development Foundation. Na kingine anachokosea huyu bwana, jana vurugu vurugu limefanyika, wamekuja askari wametuliza fujo nini na nini, wanafunzi tumetulia, walimu wetu wanaondoka, wanafika pale wafanyakazi wake wako nje, wanampiga mwalimu. Walimu wa kiume wanapiga walimu wetu wa kike. Kweli jamani, kuna haki ya kusema kwamba huyu ni mkurugenzi wetu?
Walimu gani sasa walikuwa wanapiga?
Madam wa kike, Madam Yusla.
Anapigwa na nani?
Na walimu wa kiume wa nani IDF. Huyo mwalimu anaitwa Mzabobo.
Ama kuna uharibifu umefanyika wakati?
Uharibifu hamna, ila jana hali ilikuwa mbaya. Watu jana tulilala, yani unajikoki kwamba nalala na truck, nalala na gauni, juba pembeni. Kibatu unakimbia kwamba nyinyi mtaona usiku hamtolala. Sijui yani na vile vitisho vitisho. Sio siri. Jana watu wamelala nje baada ya kulala madomuni. Kuna wengine wanalala kwenye madomu, inabidi kitanda kimoja inabidi alale mtu mmoja, wamelala watatu watatu. Ili litakapoanza vuguvugu, amka, amka, tujiandae. Hii sio sawa. Wakati ali zamani ilikuwa hamna kabla kuja yeye. Ratiba zote zilikuwa zinaenda vizuri. Kila mmoja anafanya mambo yake kwa uhuru wake. Pamoja na uhuru anazingatia pia sheria za shule. Lakini ile kwamba ukosefu wa amani hamna, hapana, ulikuwepo.
Jina langu ni Sada Othman Omar, nasoma Form 5 Combination HGE.
Ndio, endelea.
Tatizo ambalo limesababisha huu mgomo ni kama alivyosema mwenzangu, kwanza ni ujio wa huyu mkurugenzi Mwinyikombo. Tangu alete madamu wao imekuwa kama walikuwa wanaleta matabaka fulani hivi, inakuwa wanafunzi wanabaguana wenyewe kwa wenyewe. Unakuta huyu anasema mimi si wa wapi, huyu wa wapi. Unakuta tunakusanyika kama hivi, wanawaita wanafunzi pembeni, wanasema msiende. Lakini wote kumbuka wameletwa hapa Kunduchi Girls, kwa maana nyi wote mtakuwa mnasoma hapa, inabidi tuwe wamoja. Kwa hiyo yani ule ujio wao umepelekea vurugu sana. Madams wanakuja wanawadhalilisha walimu wetu mbele yetu, tunasikia kabisa kwamba walimu wenu si hawatakuwa na lolote la kufanya. Yani wao kama wao wataishia pia kuongea tu, mwisho wa siku wataondoka. Mpaka nafikia wanakuja wanalia mbele yetu. Sisi hatuwezi kujisikia vizuri, na ndio maana wote hawa si form 1 si form 6 wote wameamua kujiunga, yani kuungana, tumeamua kuungana kwa sababu hiyo. Walimu wetu wabaki, hatutaki waondoke. Yani tunaomba sana, na akibaki yeye, sisi kama sisi tunaomba uhamisho wanafunzi, tuondoke hapa, abaki na shule yake. Hatumtaki na watu wake wote, na hatutaki mkurugenzi yoyote anayehusika na IDF. Watafute mtu mwingine, hatutaki yeyote anayehusika na hiyo taasisi. Kama hivyo jana alikuja afisa elimu sio manispaa, wakasema leo watakuja viongozi wengine asubuhi, lakini kiukweli hatujawaona.
Afisa elimu anasemaje?
Walivyokuja kwanza waliongea na walimu, baadaye wakaja mapolisi, wao ndo wakaja kuongea na sisi kwamba tutulie kwanza, tusubiri au viongozi wakubwa, yani wa juu yao waje. Wakishakuja ndio tutajua kitakachoendelea, lakini tumekaa muda tulioambiwa watafika, hawajafika.
Na nyinyi msomi mpaka sasa hivi.
Hatusomi. Watu wapo tu, hamna mwenye concentration. Hata walimu wenyewe wame lose concentration na kufundisha.
Na huyu mkurugenzi kwenye ile taasisi ukiacha mkurugenzi hamna mwingine pale juu yake
Sidhani.
ambaye nyinyi kama hivi mnakuwa na malalamiko mnaweza mnamfahamu, mnaweza mkamfikisha malalamiko.
Yaani mwenyewe alipofika hajajitambulisha, amekuja kujitambulisha juzi tu hapo. Jioni ambapo saa 2 tumekuja kupewa taarifa hiyo, madam anaondoka. Wao watu wake wa kiume walikuwa wanaingia vyooni kwa watoto wa kike. Jana wanaondoka wanatuletea vitisho kwamba yani nyinyi, yani wanasema waliwaita form 1 wakawauliza kwamba wao wanakaa upande gani kule madomu. Wakawaambia tuna upande wanaokaa, wakasema okay, nyinyi mna amani. Nyinyi mko safe, yani hamwezi kudhurika. Kwa maana sisi wengine tupo hatarini. Ndio hivyo, na kuna madam fulani hivi kwa jina nilivyosikia anaitwa Madam Kuki. Anaondoka hapa anasema nyinyi sio mlofanya vipi, mlofanyaje, mkafanyaje? Nyinyi nikirudi mtanieleza kwa nini mimi niliitwa Mkuki. Kwa na sisi tunasubiri aje atueleze kwa nini aliitwa Mkuki.
Ni mwalimu yeye.
Ni kwa mujibu walivyoletwa, ametambulishwa kama ni matron na ni mwalimu.
Na kwa hiyo alikuja na baadhi ya watu wake alivyokuja.
Waliletwa walimu wa kike watano au wanne. Kuna Fadhila, kuna Madam Swaumu, kuna yeye Mkuki, kuna Madam Khadija na nani? Fadhila tayari wapo wanne.
Huko nyuma kulikuwa na walimu wangapi?
Wa kwetu sisi.
Kabla ya yeye kuleta watu
Walimu wanafika 30, right? Wapo 32.
wa kike na wa kiume.
Yeah.
Ada shilingi ngapi?
Kiujumla. Ada ni 2,200,000
Kwa mwaka.
kwa mwaka.
Milioni 1 na milioni 2 na
2,200,000. Na kuna bwana mmoja anaitwa Buhero. Juzi wakati vurugu imeanza, baada ya kupata taarifa kwamba madamu wetu anaondoka, alipofika akakamata rungu. Alafu unajua mwanafunzi mwanafunzi tu. Alipoona akamata rungu kwamba atawapiga na wao wameokota mawe wameanza kurusha. Yeye mtu mzima naye ameokota jiwe amerusha mpaka limempata mwalimu wetu. Anaitwa Second Master Abdul Saif. Mpaka sasa hivi tunaweza tukamwita, unamwona anachechemea, kaumizwa.
na mawe. Kwa hiyo mlirusha na mawe kabisa.
Amerusha mawe.
Sawa.
Then wanajisifu, unajua wanatuonesha dharau kabisa, tunawaona. Bora angekaa huko wanafanya dharau zao, yani tunawaona kabisa.
Baada ya hayo kuendelea, serikali kupitia kwa kamanda OCD pamoja na afisa elimu walifika hapa, pamoja pia na wazazi ambao nao pia walifika na kufanya mkutano wa pamoja, kwa maana ya OCD, afisa elimu na viongozi wengine pamoja na wazazi wakiwemo pia walimu wa shule hii.
Mwalimu mwenzangu yupo pale Gondwe, alikwidwa akataka kupigwa kwa kuwa ananitetea mimi. Jana hiyo nafika mlangoni, walinzi wa Kombo ndo wamekaa mlangoni. Huyu unaenda wapi? Nikamwambia mnanizuia mimi mwalimu kuingia shule. Kilichofanyika mimi nikamwita, namuona mtoto, nikamwambia Isnaini nifungulie geti. Watoto wakafungua geti, nikaingia. Sasa mimi mwenyewe nikakosa amani, moja kwa moja nilimpigia afisa elimu nikamwambia naogopa usalama wangu, siwezi kuondoka hapa. Nashukuru walinzi wa shule ndio walinisindikiza na walimu wenzangu tukaondoka. Lakini hapo hapo scenario hiyo Kombo anatengeneza kwamba sisi walimu ndio tunawachochea wanafunzi. Haoni haya mambo yake anayoyafanya kwamba ndio anafanya wanafunzi waongee na wanayaona. Kwa hiyo wazazi, scenario moja muwepo. Kombo anajitetea kwamba walimu ndio wanachochea huu vurugu. Mkuu wa shule haruhusiwi kuongea na mwanafunzi yoyote. Sidhani kama kuna sheria inamkataza mkuu wa shule anapoondoka shule asiage watoto wake, kwani ana ugomvi? Alifanya ubadhirifu wowote tuseme kwamba hamna kuongea na mwanafunzi au mfanyakazi, go out of the school? Anamkataza ili akiongea nao ajenge kwamba mkuu wa shule ndio kachochea. Nadhani toka wote mmefika hakuna alomuona mkuu wa shule. Amestopishwa, asiongee na mzazi, asiongee na mfanyakazi, asiongee na walimu, akae ndani tu mpaka atakapoondoka. Wanafunzi hicho kitendo hawakioni. They can't react up to that point. Halafu tunaambiwa sisi ndio tunatengeneza hizo scenario. Naomba wazazi hilo pia mlifahamu.
Sasa hivi tunavyoongea ni mchana, sawa? Hatuelewi mwenye kuja na mkakati wake, iwe ni fujo au nafasi yake na nini, hatuelewi uko alikotoka, ameshapanga ndipi kwa ajili ya usiku. Tunaona kwa ushauri wa kwangu, lakini haya ni maoni yangu binafsi. Tunaona kwa leo watoto tupeni wakalale majumbani, sawa? Wao watakuwa na amani Na sisi tutakuwa na amani. Vurugu hili likija likiibuka saa 8 usiku, wale watoto wanakwenda wapi? Hii hapo ni bahari. Eti likija grupu leo hapa, akichukua mtoto akitupa huko nyuma ya ukuta, akitupa baharini huko, tunakuja kumuuliza nani? Kwa hivyo step 1 kwa maoni yangu ni kwamba kwa leo hii watoto tunawaomba mtupe wakatulie nyumbani. Sasa tutafuta namna nyingine kama tutaitwa wazazi kesho, mengine yafuate baadaye, lakini watoto wawe nyumbani, wawe na uhakika ya usalama.
Ili grupu limetusaidia kwa kiasi fulani mpaka leo tuko hapa. Kuna mzazi wa form 4 leo sijamuona hapa. Jana alikuja kuleta vifaa vya mwanae, juisi na maji. Akakuta hii vuguvugu iko hapa. Yeye ndo haraka aliandika message, jamani Kunduchi hakuna amani. Wakati huo mimi niko kwenye bodaboda. Niliamrisha bodaboda inifikishe hapa haraka iwezekanavyo. Na nilipofika hapa sikukuta amani yoyote. Nyie hamkuwepo, mimi nilimeshuhudia. Mpaka huyu mwalimu anakabwa, mimi niko ndani ya geti la shule. Na wakati anakabwa na wanafunzi wanapiga kelele, ndo nilipoamua kutuma ile voice. Kuona kwamba jamani, msilale, msikae mkastarehe, mkaona kwamba watoto wako salama Kunduchi. Hakuna usalama. Na kingine kilichonifanya kwamba nione usalama hamna, tunafikaga Kunduchi hapa, tunapokelewa na walinzi pale mlangoni, hatuwezi kuonana na watoto. Lakini jana ilikuwa kama vile sagula sagula, kama tuko Kariakoo. Unaongea na mtoto unavyotaka. Hakuna mwalimu anayeona kuna sura ya mzazi, hakuna mwalimu anayeona kama mwanafunzi kazunguka, hakuna. Yaani walimu wameshavurugwa.
Wakati kama vurugu zinaendelea na mengine tuliwakuta kwa mapolisi hawa, ile logic ya kuendelea kuwepo kama bado kuna fujo, hata mimi binafsi siioni. Kwa sababu kama hata mwalimu mwenyewe hapo kakwidwa kafanywaje, usiku wa leo hatujui yule bwana anaweza kuleta watu wake na nini na nini, kutokea fujo hatuwezi kujua. Kwa hiyo na mimi nikaona hii logic ya kwamba wawepo watoto kama kuna shida, hawajasoma hawaja nini, wanafanya nini. Kwa hiyo wakati mnaendelea na mambo mengine, basi watoto wanaweza kurudi siku mbili tatu hizi, patakapokuwa settled watoto watakuja, kuliko kuendelea kukaa kama bado kunaendelea na fujo. Otherwise kuna usalama ueleweke kabisa, asilimia kubwa kama usalama upo, wanaweza wakabaki.
Baada ya mazungumzo hapa na pale na kusikiliza taarifa kutokea pande zote, mwisho wa siku maamuzi ambayo yalifikiwa na afisa elimu pamoja na OCD na uongozi wa serikali kwa ujumla ambao ulifika hapa ni kuamua kuondoka na Mwinyikombo ambaye anatajwa kuwa ni chanzo cha matatizo haya, na walimpakiza kwenye gari ya polisi na kuondoka naye kwa ajili ya uchunguzi zaidi ambao utawezesha kumaliza ama kutekeleza kufanya mgogoro huu uishe. Tulifanya jitihada za kutaka kuzungumza na Kombo na uzuri alikubali kutupa ushirikiano na akawa tayari kuzungumza, lakini kutokana na taratibu za kipolisi tukashindwa kupata hiyo fursa, kwa sababu wakati tukijiandaa kuzungumza naye ndipo polisi walipomchukua na kuondoka naye. Baada ya vuta nikuvuta hapa na pale na msuguano wa hoja, mwisho siku mwafaka umepatikana na wanafunzi hawa wametakiwa kuendelea kubaki hapa na kuendelea kusoma. Walimu wameahidi ya kwamba wataendelea kuwafundisha bila shida yoyote, lakini pia bodi ya shule ambayo ilikuwa inaongoza mkutano huu nayo pia imeahidi kutoa ushirikiano wa kufuatilia hili, na wameomba wazazi wawasihi wanafunzi waendelee kusoma.
Sisi kufundisha si swala mshahara tu, tunachukua kama ibada. Ndio maana mtu ana madai lakini still anaingia darasani anafundisha na watoto wanafaulu. Sisi kwenye WhatsApp umeshaona kwamba zaidi ya milioni 400 watu wanadai. Lakini hatujawahi kufanya roho mbaya kwa hao watoto. Ikishafika mahali serikali ikajiridhisha kwamba hapawezi kuwa na utulivu, wana uwezo wa kufunga shule. Lakini kuna watu watakuwa wahanga. Mfikirie form 6 Mei inakuja. Lakini mfikirie form 4, mfikirie form 2. Hili liko mikononi mwa serikali. Wanafunzi wanatakiwa wawe na imani kwamba jambo lao litashughulikiwa. Sisi tutafundisha kama kawaida. Maswala mengine serikali ndiyo ambayo itakwenda kuyamaliza. Watoto wanalalamika usalama, lugha za vitisho na nini, lakini mamlaka zipo, zishaambiwa. Na kuna wengine wamesharekodiwa, wameyasema yote. Kwa serikali naamini itafanyia kazi. Kwa hiyo kesho sisi tutaingia madarasani kufundisha kama kawaida. Lakini watoto watulie, wawe wana amani, tutafundisha. Masuala mengine yataendelea kushughulikiwa kwa taratibu zake za kiserikali jinsi ilivyo. Wazazi wote mmemkataa Mwinyikombo na polisi wameshaondoka na Mwinyikombo, na kwa sababu mafaili yote yanaeleza mambo hayo, serikali yenyewe ndio ina nguvu. Lakini hapa mimi siwezi nikafanya maamuzi yoyote. Wao wameondoka naye, nini watafanya ni kesi yao wao. Kwa hiyo hofu ya kufundishwa haipo, si tutafundisha. Chakula, maji, umeme vipo. Sawa?
Mlitaka uhakika wa kufundishwa, mimi ndiye ninaratibu ufundishaji, hiyo haina shaka. Lakini maji, umeme, chakula vipo, hakuna shaka. Na masuala ya ulinzi na usalama, ile mamlaka imeondoka, lakini hawezi wakaenda wakatulia baada ya hivi ilivyofika. Lakini mwenyekiti wa bodi ya shule atawakumbusha tena kwamba bado kuna jukumu la kuona hapa panabaki kuwa sehemu salama. Sijui kama nimeeleweka. Kwa hiyo tutulie. Wazazi muongee na watoto. Watoto wakiwa tayari kurudi madarasani, sisi hatuna shida.
Sasa nawaomba wanangu, mrudi darasani, muendelee na masomo, msifanye vurugu ya aina yoyote mpaka mtakavyotuona wazazi tumerudi kuja kuwathibitishia sasa, jamani, shule imeisha kuwa salama na utawala unaendelea hivyo. Tusimuone hata mtoto mmoja katoka getini au mtoto yote kafanya vurugu au haya maneno mnayoandika kwenye mabango.
Wanafunzi wenzangu, nimesimama hapa kuongea kwa niaba yenu kwa ajili ya kuwatoa hofu baba zetu na mama zetu na walimu wetu kwa pamoja. Jamani, naombeni turudi madarasani, tusahau yaliyopita. Tumeelewana wanafunzi wenzangu? Kwa hiyo naombeni muondoe hofu iliyokuwepo kwamba kuanzia sasa hivi hali yetu kwa kiasi fulani iko shwari. Turudi madarasani, tusome, tusahau yale yaliyopita kuanzia Jumamosi, Jumapili mpaka leo Jumatatu.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com na ripoti kutokea Kunduchi Girls High School. Naitwa Bakari Chijumba, nimeongozana na timu kutokea TZA. Niko na director Mudi TZA, Katunzi TZA, Diana TZA, Zuchi TZA na dereva wetu ni Abeid TZA.